Amen. Kwa majina naitwa Neema Lucas.
Jamani, mtu anapokuja kumtukuza Yesu tunapigia makofi. Ushuhuda huna, makofi hauna. Sasa tuendelee, karibu.
Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Kwa majina naitwa Neema Lucas, ni mkazi wa Jiwe Kubwa. Nina ushuhuda mitatu.
Amen.
Ushuhuda wa kwanza. Ninamshukuru Mungu sana sana sana. Nilikuwa na mdogo wangu anaitwa Epi. Kuanzia yuko mdogo, yuko la kwanza. Mpaka akiwa amefikia form 2. Alikuwa ni mtu mwenye kiburi, mwenye dharau. Sikuwahi kuelewana naye, yani ni mtoto mdogo, nilikuwa silingani naye. Ila yule ambaye alikuwa ananifuata ndio nilikuwa naenda, yani naelewana naye sana sana. Lakini leo sikuwahi kuelewana naye. Yani alikuwa ni mkorofi, alikuwa anatukana matusi, alikuwa ajali mkubwa na mdogo, anamsotea hata mama yake kidole. Ananiambia mimi nitakupiga ukicheza, yani mimi nakuangusha hapo chini. Ikafikia hatua mimi mwenyewe nikaa nimemwogopa. Siku moja tumekaa nyumbani ndani, alikuwa ameenda kunyosha kwa jirani yetu. Aliporudi jioni nikamuuliza saa ngapi? Saa 5 usiku. Nikamuuliza Epi, ulikuwa wapi? Akaniambia nilikuwa nimeenda kunyosha nguo. Nikamwambia usiku wote ulikuwa umeenda kunyosha nguo kwa watu? Alianza hapo kupiga kelele hapo, utafikiri anagombana na mtu, anamsontea mama kidole. Nikaamka nimguse, nikaanza nilipomshika nimpige, nikamtoa kule nje, akanisukuma nikaanguka. Akasema na ukicheza na kuumiza vibaya mno, yani niachie kabisa, niachie, yani mimi naweza nikakuua kabisa. Nikaa nimeacha sasa. Kuanzia siku hiyo nikaingia ndani, nililia sana. Yaani nililia sana, nikasema Mungu, uzao gani huu uliompa mama? Uzao gani huu? Ni uzao gani? Mamangu alilia sana. Nikamwambia mama, mama usilie. Mungu alikupa sisi watoto wako tukuheshimu. Kwa hiyo mama, mimi naamini ipo siku Mungu tu mama atakufanya uwe na furaha na familia yako na uzao wako mama yangu. Na kweli kama unavyokuwa unatamka baba, ulimi wako unaandika. Na ni kweli unachokitamka kinaandika. Siku moja akawa ameamka anaenda kanisani, nikamuuliza hebu tuende kanisani kwetu wapi? Kwa kifaru. Akaniambia huyo kifaru wenu, huyo kifaru ndo nini? Mimi siendi. Mimi naenda kanisani kwetu. Nikasema haya. Ikafikia hatua akawa amekataa hadi nyumbani kabisa. Amekataa kabisa mtoto. Nilitoka kanisani kamkuta na ni Jumatatu kitu kama Jumanne alikuwa anatoka shule. Alipofika nyumbani akachukua begi lake akaweka madaftari yake, nguo zake. Akasema mimi naenda kwa mamangu mkubwa huko chini, naenda kuishi huko. Mimi siwezani na wewe kabisa Neema, siwezani na wewe humu ndani. Kiukweli nilijisikia vibaya. Kwa nini mdogo wangu aondoke kwa ajili yangu? Kwa nini mdogo wangu aondoke kwa ajili yangu? Mungu, inakuwaje? Kwa nini akaishi huko wakati hapa ndo kwa mama yake? Kwa nini? Nikakataa. Ndipo yani siku hiyo hiyo kesho yake nikasema lazima niingie kwenye maombi. Haiwezekani mimi uzao mama yangu umtese mama yangu, na alikotutoa ni mbali, ametupigania kuanzia baba atuweke duniani na mpaka sasa hivi katusimamia. Kwa nini tumtese mama? Nilipoingia kwenye maombi sikumwambia mama hata nimeingia kwenye maombi, mpaka sasa hivi ndo nimesema hapa. Nilipokuwa kwenye maombi naombea mdogo wangu, naomba mdogo wangu, namwambia Mungu, uzao uliompa mama sio ukumpa uzao wa kumtesa, ukumpa uzao wa kuja kumdhalilisha, ulimpa uzao wa ufurahie, afurahie. Mungu, naomba utende juu ya mdogo wangu Epi. Hii roho iliyokaa ndani yangu ya kumchukia itoweke. Hii roho iliyokaa ndani ya Epi ya kunichukia mimi dada yake itoweke. Nilishangaa, ilikuwa ni Jumaa ngapi? Sisi tulikuwa tumekuja kanisani kwenye maombi. Nilikuwa kanisani. Nimetoka kanisani nafika nyumbani. Huyu Yesu, nafika nyumbani.
Na wewe pia Yesu akupe kicheko cha furaha.
Yaani nilipofika nyumbani na mama yangu tumetanguliana kwanza, nikakaa pale kwenye kochi kabla sijatua, kabla sijashukuru, nikakaa pale kwenye kochi. Nikamwambia, nikasema tu moyoni, we Mungu, wewe acha ubaki tu kuwa Yesu wa madhabahu ya uzima na amani. Nilipoona tu lile begi, yaani nilijiuliza tu mimi mwenyewe, nilijisemea tu mwenyewe mdogo wangu amerudi. Nikamwambia Epi, umerudi vipi huko?
Nimeamua tu kurudi nyumbani niishi maisha yangu tu ya nyumbani. Nikacheka nikamwambia mama yangu ni maombi.
Kumbe ni maombi.
Nilimwambia Mungu huko mdogo wangu aliko, tengeneza njia, tengeneza njia ya kumtoa ili aje kukaa nyumbani. Tengeneza njia. Vyovyote atoke huko aje akae nyumbani kwetu. Aje aniheshimu na mheshimu mama. Na kweli nilipotoka kanisani siku hiyo tumeongozana na mama. Kwanza mama akacheka na mimi nikaa nimecheka, nikamwambia mama, unaona, nikamnong'oneza mama, nikamwambia unaona madhabahu ya uzima mama? Unaiona? Mama akaniambia
Wewe unaiona, wewe unaiona.
mwanangu mama akaniambia mwanangu nimeiona. Nimeiona mamangu. Nikamwambia sasa cha kufanya, nyamaza. Yeye mwenyewe atasema. Sasa tukawa tunaendelea, kesho yake akasema nimepigwa huko na kaka Marwa. Nimepigwa huko na kaka Marwa. Sijui tulijibishana tu, tulikuwa tunabishana mambo ya kifaru kwamba hivi eti kuanzia mama mkubwa ingie kule kanisani sasa hivi anashika mamilioni. Nikamwambia mnamsemea kuhani wetu hivi, mna akili mnamsemea yule mzee yule. Mnabishana na ndio maana mlipigana, acha mpigane. Akasema dada, mimi sasa hivi nimerudi dada nyumbani. Kwa kweli sasa hivi jamani, ninavyowashuhudia sio ni uongo. Mdogo wangu ana heshima. Akiamka anafanya kazi, hata akiamka asubuhi anachota maji ndo anaenda shule. Akirudi ni salamu asubuhi, shikamoo dada. Anapiga maombi, kulala anaomba. Ikifika usiku anaomba, anajiambatanisha na kalenda. Yaani vyovyote, yani anafanya vizuri na anamheshimu mamangu, ananiheshimu. Dada shikamoo, akitaka kitu ni ananiomba kwa upole, kwa ustaarabu. Akiona nguo nzuri ananiambia dada, hii nguo nimeipenda, naomba mama, naomba binti wa kifaru. Oh yani. Na sasa hivi ninampenda sana mdogo wangu. Nilikuwaga hata simpi nguo zangu. Nilikuwaga tu nagawia watu wengine ambazo zinanibana. Lakini sasa hivi nimempa nguo zangu nyingi, nampenda mdogo wangu, ananiheshimu sana, anamheshimu.
Hebu mwite hapa unione.
Njoo Epi, njoo mdogo wangu, njoo. Epi nyanyuka uje mdogo wangu. Njoo.
Amen, amen.
Nampenda sasa hivi.
Amen, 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 amen. Kwa sasa hivi mnapatana. Yesu ni mwema.
Amina.
Sema kila mafarakano yaliyowekwa kwenye familia yameondolewa.
Kila mafarakano yaliyowekwa kwenye familia yameondolewa.
Yesu wa amani, weka amani kwenye familia zetu na furaha yako Yesu itawale kwenye maisha yetu.
Yesu wa amani, weka amani kwenye familia zetu na furaha yako Yesu itawale kwenye maisha yetu.
Ninawatamkia maisha ya amani, maisha ya furaha siku zote, na mzidi kupendana mtu na dada yake, na wazidi kuona utukufu wa Yesu katika maisha yenu. Na naongeza pia viwango vya kiroho, viwango vya kumtumikia Yesu, maisha ya kumpendeza Yesu, maisha ya utakatifu, kibali na nguvu ya Yesu iwe juu yenu siku zote, na hakuna mafarakano tena, na natamka amani. Mama uko wapi? Njoo hapa. Kimbia hapa wewe. Sasa we kumbatia watoto wako wote. Hivyo hivyo.
Amen.
Ninaamuru upatanisho, ninaamuru upatanisho katika familia hii na katika maisha yao. Kibali katika elimu, utazidi kufanikiwa zaidi na zaidi kuanzia sasa. Katika kazi, Yesu atakupa kazi nzuri na utukufu wa Yesu. Uchumi wako utainuliwa zaidi na familia yako itajaa amani. Na hata sasa imejaa amani.
Amen.
Asante Bwana Yesu, uzidi kuwalinda hivyo walivyoshikamana. Natamka kushikamana zaidi na ulinzi wako uwe juu yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninatamka na imekuwa kwenu. Amen.
Amen.
Bariki. Ushuhuda wa pili, twende.
Bwana Yesu atukuzwe. Ushuhuda wa pili, maombi ya Jumanne. Tumbo lilikuwa linaniuma kesho, yani kabla ya Jumatatu tumbo lilikuwa linaniuma, nasikia kuniuma. Nilipokuja maombi ya Jumanne, ibada ya Jumanne, Mama Kweni alipoanza maombi akasema piga watesi wako, bomoa kila kitu. Nikaa naomba kwa imani sana, nikapiga, yani nikaa naingia kiroho, napiga, nashika, napiga. Nikasikia kitu kinaniambia piga magoti chini, nyosha mikono yako juu, mwambie Yesu yani akupe unachokitaka, akuponye ambapo unaumwa. Nikaomba kweli kwa imani, nikapiga magoti chini, nikamuita Yesu, Yesu naomba uniponye niliposhikiliwa. Yale maombi yalivyoisha, ile kuamka nasikia kitu kinafanya pa.
Kuangalia, nikamwambia makuhani baada ya ibada, kabla ibada haijaisha ndo nilienda. Nikamwambia mama, nimesikia kitu kimeporomoka, akaniuliza damu. Mimi nikasema ndio, nilikuwa sijui kama ni damu. Nilipokwenda kuangalia nikakuta ni maji machafu, na tumbo langu kuanzia siku hiyo alikuuma. Sasa hivi nina tumbo zuri, sina tumbo kubwa, yani limeisha gesi, imeisha kabisa yani.
Amen. Nakumbuka niliwahi kuambia kuna vitu kwenye tumbo lako lazima vifanye
vitoke sana. Nimetembea makanisa mengi sana. Nimetembea makanisa, yani nimefika kanisa kubwa ambalo lina watu ambao ukiingia yani mpaka uonekani. Unakuta mtu mwingine anakuambia ni wewe hapa kujulikana kwa huyu mchungaji. Yani hapa hamna. Yani wewe labda unamwahi tu pale, hata kukushika mkono hamna. Kwa hiyo nimetembea makanisa mengi ila sijawahi kukutana na hili kanisa. Kwanza hili kanisa limenivuta kutoka mbali. Yani ni historia ndefu ile siwezi kusema. Limenivuta. Yani limenivuta kutokea mbali mpaka kufika hapa. Na kitu ambacho nilikuwa sitarajii kufika hapa kabisa. Na nilikuwa nimeshakata tamaa ya maisha yangu. Nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa.
Yaani anamaanisha kwamba madhabahu hii imemtoa mbali, kwa maana ya kwamba kwenye vifungo ambavyo vilikuwa vinamtesa.
Amina.
Endelea.
Yaani wasichana wenzangu ambao mjaolewa, ambao mmeolewa mmeachwa, mimi nataka niwaambie kitu, Yesu ana kusudi ndani yenu. Yaani usiachike, usiachwe, au usifikirie tu kwamba mimi sijaolewa ukajiwekea. Niliwahi kukutana na binti mmoja, nilikuwa nakuja kanisani kongamano liloisha, akaniambia Neema, ni wewe, ni wewe, mbona unazidi kuwa mzuri hivyo? Nikamwambia ni Yesu tu anatenda mwenyewe. Nikamuuliza umeshaolewa? Akaniambia mimi sinaga nyota ya kuolewa kwanza. Nikamwambia usijitamkie hivyo. Amna, mimi sinaga kabisa Neema, mimi bora tu niseme ukweli. Nikamwambia kama ulivyojitamkia ndivyo hivyo itakavyokuwa, nakwambia. Lakini yule binti nikamshauri twende basi kanisani kwetu. Akaniambia acha tu nifikirie kwanza, nikiamua nitakuja. Nimeachana naye nikamwambia tu Yesu msaidie. Lakini kupitia hili kanisa, huyu kuhani kwenye makanisa ambayo nimekanyaga, sikuwahi kwenda kupiga magoti kwenye madhabahu ya kumwambia au kumwambia Mungu anisamehe. Sikuwahi kukutana na kuhani kama huyu, na pia sikuwahi kukutana na mchungaji kama huyu ambaye anakuambia funga siku 3 kavu, funga siku 4, funga yani baba, yani mimi nasema tu kwenye uzao wangu Mungu akinipa mtoto wa kiume wa kwanza nitamtolea kwenye madhabahu amtumikie Yesu. Amtumikie Yesu, naweka hilo agano kwa kweli. Amtumikie Yesu kwenye hii madhabahu na yeye aje kuwa kama wewe baba, maana umenifanya nimekuwa mtu wa maombi baba.
Ukizaa mtoto wa kiume awe kama mimi.
Awe kama wewe baba, namwacha kwenye madhabahu amtumikie Mungu. Mtoto wangu wa kiume atakuwa kama wewe baba. Umenibadilisha kuhani, kifaru wa Yesu, umenibadilisha maisha yangu, ujana wangu.
Yesu.
Sasa hivi ninafunga hata siku 3 kavu, nafunga siku 5 hizi, nafunga na kufungua jioni. Najua kuomba, najua kubomoa, najua kupiga wachawi. Usiku nilikuwa nimelala mida ya saa 10 juzi, nilikuwa nimelala saa 10 mida ya saa 10, naelekea saa 11 kitu kama hicho. Nikasikia michanga inaporomoka kule juu, kitu kinakwangua kabisa. Mama na yeye akaamka. Mama akasemaje? Mama, mimi nimeamka namulika tochi hivi juu. Mama akasemaje? Ninakuporomosha wewe mchawi ulioko huko juu. Na mimi nikaamka muda huo huo, sikusubiri, nikaangusha mpaka saa 12 kile kitu kikapotea, sikukiona. Kwa hiyo nimebadilika kimaombi, nimebadilika kiujumla hali ya maisha.
Na leo wanamalizwa kabisa.
Nimebadilika na nazidi kupendeza kila nakopita, nazidi kung'aa masaa 24, niko kwa kifaru. Watu wananiuliza unapendeza, nikamwambia wewe Yesu mimi aweze kuniacha, wewe niache tu, madhabahu ya uzima yana siri yake. Ninampenda Yesu. Na wasichana wenzangu mimi nawashauri, mnabeba wame za watu, acheni. Acheni hiyo dhambi, mimi nawaambia. Acheni kabisa. Acheni, nawaambieni. Acheni kubeba wame za watu, wanawadanganya tu eti nitakufungulia duka, nitakufanya nini? Yeye Wake aliyoacha, yule aliyomwacha, wewe unajua kamwachaje? Wewe unaenda kujipandikiza pale, unasema mimi ananipenda kuliko mke wake, ananipenda ananivalisha. Nakwambia kuna wakati utafika hata kuvalisha. Kuna wakati utafika atakwambia sikutaki, na uzuri wako ulionao na shape ulionao, hata kupenda atamfuata mke wake. Heshimu wake za watu na epuka na vijana wa kama umeamua kuokoka amua. Kama umeamua bado una uzinzi, baki na uzinzi wako. Siku ikifika ukiamua kuokoka, okoka. Kama hujawa tayari, endelea na mambo yako. Na vijana mnaobeba wake za watu, hivi mnajua uchungu wa mke nyinyi? Mnaujua? Mtu anatoka kazini anamhudumia mke wake, lakini wewe kutwa nzima nampenda mke wa fulani ni mweupe, nampenda mke wa fulani ana weusi na uzuri, nampenda mke wa fulani. Hivi wewe ulikuwepo kipindi amempata? Ulikuwepo? Unampenda vipi? Una mke wako bado unachepuka. Hebu jiheshimuni. Kama mmeamua kuokoka, okoka. Kama wewe msichana hujaolewa, na kuhakikishia kia Mungu huu mwaka Yesu hatakuacha. Acheni dhambi. Acheni hao vijana wanatuchezea tu mtaani, watatuacha, wanatuaibisha, wanafunua tu mwili wawaone ukoje. Utapita watakwambia wewe ni mzuri kuliko wote. Wewe una shepu. Kuna mume wako anatarajia kuiona hiyo shepu yako. Kuna mume wako, kuna mke wako. Mungu atanisimamisha hapa. Nilishakutana na wasanii kina Silei, natembea huko mimi. Nilishakutana na wasanii, nilishakutana nao. Lakini niliamua kuachana na wasanii. Nikasema hakuna kitu. Nitasimama kwa Yesu. Mama yangu akaniambia, njoo kutane na mzee wa madhabahu ya uzima. Baba nakupenda, mtoto wangu atakayenipa wa kwanza kwenye tumbo langu.